Yaani kwa jina langu naitwa ni Kelvin Brayson.
Mm.
Niko mkaaji wa Buyenzi, lakini sio nitapatoka.
Mm.
Bite ni sawa. So mrakomeye, mraho.
Mm.
Ndashaka kuwasalimia ariko Kirundi kiranchanganya cyane. Yaani kinanisumbua sana. Pamoja na mwanadada wetu anakuja moto Zuchu huyo. Yaani ukiniangalia nipo romantic kwanza. Du, rafiki yangu kwanza mimi nina bei. Kirundi chanje ndakivuga. Ariko sasa my friend kiransumbua cyane.
Mm. Kinakusumbua chani.
Cyane.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show bana, nyuma kamera unaye Juma Cristiano ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview hii hapa. Bana, leo ya bana nina mwamba ambaye ameonekana kwenye video tofauti tofauti akiwa kama Video King, na ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana vile vile kwenye series fulani ambayo sasa hivi ina trend ya comedy akiwa pamoja na matematiki bana. Huyu mwamba bana tumeweza kumtafuta kwa sababu ya vitu kadha wa kadha ambavyo tutakwenda kuchonga naye. Ni mambo mengi ambayo anafahamu mwamba hapa na utakwenda kuyajua mengi sana kuhusiana na kazi yake na story nzima kuhusiana na ile video ya bado ambayo alionekana pale, unaona. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Mimi niko fresh.
Poa kabisa.
Sana tu mwana.
Hivi hizi ndevu zako bana, gharama zake zikoje sasa?
Da, kawaida tu mwana.
Kawaida.
Sana tu.
Naam, kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani, unatokea wapi, imekuwa kuaje mpaka uko hapa Buyenzi?
Yaani kwa jina langu naitwa ni Kelvin Brayson. Niko mkaaji wa Buyenzi, lakini sio nitapatoka.
Soon unatoka.
Yeah.
Umezaliwa hapa hapa Buyenzi?
Nimezaliwa hapa hapa. Buyenzi.
Du. Bane, watu wa Buyenzi wanasifika kwa Uswahili, wanasema hivyo, wanasema Uswahili. Watu ambao wapo nje ya Buyenzi wanasema watu wa Buyenzi mara nyingi sana ni Waswahili. Na hili neno la Uswahili huwa linatafsiriwa kwamba ni waongo, kitu kama hicho, utapeli, nini na nini na nini. Bana, ukisikia mtu anazungumza kitu kama hicho, kitu gani ambacho kinaingia kwenye akili yako?
Da, muda mwingine labda nataka kumshikilia kawaida tu juu kweli Buyenzi rafiki yangu ni noma. Ni shida sana lakini naweza kuambia kama ni mtaa mzuri sana. Una mambo mengi sana.
Ila kuchafu. Kuchafu kama wote hapa. Tunapaona mzee baba. Tuambie ukweli.
Si ni Uswahilini rafiki yangu? Uswahilini, sio Uswahilini, Uswahilini kweli.
Okay.
Ni hivyo tu.
Bane, wewe nimekuona kwenye wimbo wa Bado wa Black G.
Mr. Romantic.
Romantic mwenyewe. Bana, afu sijakuona kabla kwenye nyimbo nyingine. Isipokuwa kuna nyimbo ya dada mmoja hivi niwahi kukuona, yani kama
Pako Blina, pako Blina, pako anaitwa nani tena ule, pako Dodo. Ni nyimbo nyingi na zingine sikumbuki. Pako na Viva, Viva anaitwa Viva kama nani ule msanii wa zamani nani tena? Viva kama nani?
Nani huu alikuwa akiimba nyimbo za nani za, yani kama tuseme nyimbo fulani hivi za, yani unatakiwa uisikilize nyimbo zenye experience kubwa sana, yani, unaona?
Kama nani huyo? Kabisa, yani huyo huyo yani.
Mjua anaitwa Muyomba.
Muyomba wao sasa njoo hivyo kabisa ni Muyomba.
Okay. Bani, nataka kufahamu bana, hii kazi ulianza siku gani au ulianza lini, mwaka gani?
Yo. Da, yani kwa ufupi haikuwa kazi yangu kihivyo just. Nilikuwa tunatulia tu natulia tulia zangu nini. Kuna mwanadada fulani ndio amenianzisha hivyo, Esther Nish, unamjua?
Esther Nish namfahamu.
Aha, yani huyo ndio amenianzisha huyo yani. Mpaka nikajikuta nimeingia kwenye sanaa yani ghafla tu. Ya mambo kama vile
Kwa hiyo unanufaika na hii kazi.
fresh tu.
Unapata faida ya kutosha.
Yani sana tu.
Hamna mzee baba.
Juu mbona uweze ukanitoa chini kama una hela rafiki yangu?
Hamna, tunaambiwa kama unafanya bure sababu wewe mara nyingi sana unawafanyia kina dada, inawezekana labda mna mahusiano.
Mimi sifanyie bure rafiki yangu. Utanitoaje tu kwangu tu unipeleke afu nitakulaje rafiki yangu au? Ndaishije rafiki yangu?
Sasa ilikuwaje mpaka Esther Nish ndiye ambaye labda tu umesema kwamba yeye ndio kakwambia ufanye kitu kama hicho. Kwa hiyo ulikuwa ujihisi kwamba una kipaji hicho?
Nilikuwa bado sijajua.
Ulikuwa bado hujajua.
Lakini nilipoingia pale, du, rafiki yangu ni shida sana.
Na ushawahi kushiriki kwenye wimbo wake hata mmoja Esther Nish mwenyewe?
Yeah.
Yeah, nipo kama ule mziki wake unaitwa Dodo. Yeah, na nyimbo inaitwa Dodo, niko eko. Yeah.
Okay. Na gharama zako za kushiriki kwenye video au tuseme labda mtu akikuhitaji sehemu yoyote ile zikoje hivyo?
Du, rafiki yangu kwanza mimi nina bei.
Una bei?
Ehe.
Bei yako kubwa.
Yaani sana tu.
Mbona we bonge sana? Kwa sababu tunawazoea ma video kingi wanakuwa wako na muonekano fulani hivi wa ki gentleman kitu kama hicho, lakini wewe nakuona kama uko bonge sana.
Yaani ukiniangalia nipo romantic kwanza.
Romantic.
Ehe. Nyuma na niko pale.
Kwa sababu mimi naona ile hii ya Black G umechukuliwa kama ni bosi fulani ambaye anamrubuni mwanamke wa watu, unaona vitu kama hivyo.
Mwanamke wake
Kwa hiyo hizi nafasi kama hizi unafiti, mimi nakubali.
sana tu nimekula demu pale. Yaani jamaa mpaka kamind yani. Yaani kweli.
Hivi unapofanya kazi na mtu baada ya kufanya kazi uhusiano huwa unaendeleaje uhusiano na watu ambao unafanya nao kazi, wa kike au wa kiume, au yule ambaye amekuajiri ili kufanyia kazi?
Tunazidi kuongea tu kawaida tu, akipata dili nyingine bana, pana mtu amependa hichi kitu. Uko tayari? Nikamwambia kama ana hela za kunienea tu fresh, tuna kichanga tu.
Na kazi ya Black G mpaka kuja kuikubali kufanya, kwa sababu ule ni mwamba ambao mpo karibu naye, usiniambie kwamba alikulipa yani utakuwa umeniongopea.
Yaani kiukweli Black G kanilipa, amenilipa kweli. Yaani siwezi nikamwongopea, lakini amenilipa kweli. Black amenilipa. Juu nakumbuka alinipigia simu niko wapi? Alinipigia simu niko kama ni Birimani. Akaambia mwamba bana, shuka shuka, mimi na siku karibuni kama ngapi nitafanya video. Nikamwambia bro, ukinishusha hapo utanipa pesa. Akasema rafiki yangu vipi? Nikamwambia no, hapana, utanipa pesa. Akasema okay poa, haina shida. Akaambia nitumie namba yako alimikasha, nikamsend kijana, nikaona jamaa akaniingizia hela kabisa. Alafu nikashuka faster.
Okay.
Yeah.
Niambie sasa kuhusiana na kuna kazi mpya ambayo tuliona imeonekana kama comedy fulani hivi, ni mambo yani kama unaongea yani Kirundi ambacho hakieleweki yani. Do. Hivi ile kazi ni kazi yako wewe au ni kazi ambayo mtu amekuletea ili ufanye?
Yani ile kale ka shoot movie kale ni hatari sana. Yani mwenye nani nimeshughulikishwa tu yani katikati pale.
Umeshirikishwa.
Yeah, na matematiki yeah. Ameniambia bana, njoo nisaidie kwenye movie yangu nichezee sehemu hii na hii. Lakini kile ndio Kirundi changu.
Kila ndio Kirundi, yani ni original ambayo
Yani njo OG. Yani sasa unakutana mtu anaona vile anajua huyu jamaa akacheza comedy. Kumbe ni Kirundi changu kabisa asili.
kibimaana wewe hujui kuongea Kirundi kabisa yani.
Yaani hata sasa hivi nikikuongelea utashiwa tu. Ndio chenyewe kabisa.
Hebu tupe kwanza kidogo, wasalimie wapenzi wa platform show kwa Kirundi, tusikie kidogo, angalau tusikie kidogo tu. Wasalimie.
Niwasalimie.
Kwa Kirundi. Bana.
Sawa bana.
Okay. Twende bana.
Yaani Kirundi rafiki yangu ni noma sana.
Twende hivyo hivyo kwa sababu lugha ili uweze kuielewa na kuijua unatakiwa uwe unajizoeza kuizungumza.
Sawa bana, bite ni sawa. So mrakomeye, mraho. Ndashaka kuwasalimia ariko Kirundi kiranchanganya cyane, yani kinanisumbua sana yani. Ariko mtanielewa kidogo kidogo, sivyo? Okay, tuendelee.
Baba, mambo ni mazito bana. Baba, unatakiwa upate mwalimu mzee baba. Yaani ninavyokusikia hapa ni kama unachekesha sana.
Yani Kirundi chanje ndakivuga ariko sasa my friend kiransumbua cyane cyane.
Kinakusumbua sana. Bane, niambie bana sasa kuna nyimbo ambazo umezifanya hapa Burundi. Hivi hujafikiria kujitanua zaidi? Maana nimemwona Ashanti kama miezi miwili iliyopita yuko Bongo piga picha na Barnaba, umeona? So wewe upande wako uko vipi?
Ya amepiga na alikuwa ameniambia na tu tunawasiliana na nikaona kabisa amepiga na Barnaba. Ya na mimi pia ndaweza nikafanya hicho kitu juu naongea na nguli kweli.
Tuambie unaongea na nani na nani ili kuhakikisha mchongo unakaa sawa.
Yani make utulie tu. Kwanza wewe mtangazaji nakwambia utulie.
Nitulie.
Utapata mengi sana yani sana sana yani.
Hebu nipe kwanza mchongo bana. Mimi sasa hivi naongea na fulani, naongea na fulani Bongo, wanaweza kanihakikishia mimi nafanya kazi au vitu kama hizo.
Na imani na simu yangu, umeona simu yangu peke unajua niongea nani, nikakuonesha na ukaona na ukasikia voice.
Unajua watazamaji wetu hawa hawajaona lolote, unaona, hawajajua. Kwa hiyo wanatakiwa waambie, waelewe, unaona.
Yaani Tanzania du ni wengi, pako Rayvanny.
Rayvanny unaongea naye?
Yaani fresh. Si umeona message? Eh?
Unaongea naye Rayvanny?
Bana, si uliona message umejisikia voice mwenyewe?
Sasa unaongea naye nini sasa? Unaongea naye nini?
Kawaida tu.
Kawaida, eh?
Pako na dogo letu hapa nakuja moto sana, anaitwa nani tena?
Mwingine?
Ule uliona nani? Ule mkonde genge ule uliona nani? Ibra.
Ibra unaongea naye? Unaongea naye vitu gani? Kwa sababu unajua kuongea na mtu unaweza kumsalimia akakwambia poa au akakupa kaimoji.
Wewe usimeona? Wewe usimeona?
Unaweza kuongea na mtu unamsalimia tu anakupa kaimoji tu. Wewe ukadai kwamba unaongea naye kumbe hamuongei naye.
Yaani mimi na kodi ndefu. Yaani hiyo kodi ukitaka kujua, jua ni jamaa anaongea na watu wengi hivi. Yaani huwezi ukajua sasa hivi lakini utaijua.
Alafu mwingine ambao unaongea naye nani?
Pako Lukamba.
Lukamba unaongea naye. Mchongo kwa mchongo gani hasa? Kwa sababu yule ni cameraman yeye.
Utaelewa tu. Tunaenda pole pole, tunaenda pole pole utafika tu. Lukamba, Eliza mwenyewe.
Liza ana namba za watu wengi. Unaona watu wengi wana namba zake na wanaongea ku business sana sana. Sasa wewe unaongea naye nini?
Ndakwambia pamoja na mwanadada wetu anakuja moto Zuchu huyo.
Utaniambia. Zuchu unaongea naye wewe?
Yaani ndakuonesha. Si unishaona lakini mwana.
Ah, mzee baba basi. Wewe unaona wewe.
Alafu tukiingia kwa Burundi yetu, au tukiingia kwa Burundi yetu ni kama wote.
Wewe unataka kunizingua sasa. Kama wote unaongea nao.
Yaani kama wote.
Una uhakika mzee baba? Kwa sababu usiwe unaongea tu.
Eh bana. Mimi nina ushahidi na ushahidi mdogo umeshauona rafiki yangu.
Mimi kuna mtu ambaye anahitaji kumkutanisha labda kwa ameniomba.
Yeah.
Unaona? Anahitaji kukutanishwa na miongoni mwa wao wasanii ambao umewataja na watu ambao umewataja.
Yeah.
Nataka ni sasa hivi nitaongea naye baba ule mwamba ni rafiki yake, kwa hiyo watakukutanisha naye. Upo tayari?
Yaani nipo tayari kabisa. Yaani sasa hivi mpigie hata simu niko tayari.
Upo tayari?
Tupo live hapa. Yaani mpigie simu sasa hivi. Tupo tayari tukute hapa tunafanya interview na muunganisha first time. Lakini asisahau langu ya soda.
Fresh bana. Kwa hiyo unafanya biashara ya kuunganisha watu.
Si ni biashara. Jua leo hawakuongeleshi hivyo. Kama una appointment kanuni hauwezi kuongea nao, watakupiga shortcut, lakini mimi si ni mwamba.
Eh bana, tumalizie issue yetu hii bana. Kitu gani ambacho sasa hivi unatarajia kiende kwa mashabiki, kiende kwa watu ambao wametufuatilia mwanzo mpaka mwisho?
So kitu kwanza napasha niwaambie mzidi kunisupporti. Mimi nafanya mambo mengi sana na pana nyimbo fulani nimefanya.
Yaani tuseme na mambo mengi ni kama yapi na
Just mimi na act movie.
act movies,
Mimi naimba.
unaimba, una nyimbo tayari au?
Mimi nina nyimbo, pana moja nimefanya cover na nyingine inaitwa Hello X.
Cover ya nyimbo gani ya?
Unakutana muda mwingine unamkumbukaga ex wako nini, sasa unamfikisha kwa message. Na nyingine inaitwa Only One, lakini Only One haijatoka. Lakini ni romantic sana, nyimbo nzuri. Na pana nyingine zinakuja na imani zitakuwa nzuri sana.
Na vile vile unatokea kama video king kwenye baadhi ya video za watu.
God akibless.
Yeah, kwa hiyo una shughuli tatu ambazo unazifanya.
Yes, kwanza msisahau mimi ni King Video Burundi. Hapana Bujumbura, Burundi. Yeah.
Okay.
Hakuna mwenye anijui. Labda kama unijui utakuwa uko mnafiki.
Hakuna mambo na mambo mengi.
Pole pole tu ndugu yangu, si unajua tena, lakini nao unanikubali. Nao mtangazaji unanikubali. Unaniposti hapa na huyu ananiposti sana huyu. Pamoja na nyuma kamera pale yule jamaa ananiposti ule Juma yuko nyuma kamera pale.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako bana.
Asante kabisa, mimi nafurahi sana.
Hivi unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Napatikana kwa jina la Kelvin Brayson.
KV Brayson.
Lakini ukinitaka kwenye Facebook unaandika KG Brayson.
KG Brayson.
Alafu sijaoa.
Hujaoa.
Namtaka mwanamke nimeoa.
Kwa hiyo upo kwenye utafutaji sasa hivi.
Nipo kwenye utafutaji alafu nipo single.
Unamtafuta mwanamke wa aina gani kumrazi?
Yaani awe tu mzuri, alafu awe na mapenzi kama yangu, au romantic kama mimi. Alafu mimi na mapenzi.
Mweupe, mweusi,
Yaani mweupe hivyo, hata awe na shape fresh.
maarufu ambaye sio maarufu.
Haikuwa maarufu sana ataniumiza afu atanichiti chiti.
Kwa hiyo nataka yule ambaye si maarufu.
Lakini awe tu mzuri.
Kwa hiyo sasa hivi huna demu yoyote hapa, sababu na mimi nafahamu Buyenzi watu wanawake wazuri wapo wengi tu hapa.
Da, yani sina, lakini akijitokeza akiniambia nitampenda.
Huna. Sasa kwa kutuongopea, unatuongopea mzee baba.
Mimi sijakuongopea, sasa niko live. Ajichomoe basi aseme basi nimpe zawadi.
Sawa bana, mimi na shukrani sana kwa muda wako bana.
Asante sana.
Okay.
Mimi nafurahi sana kwa kunipa kipindi chenu cha Platform Show. Msikosi kuiangalia channel nzuri sana hii. Yeah.
Okay. E bana, huyu alikuwa ni Brian mwenyewe, mmoja kati ya watu ambao wanafanya issue tatu kwa wakati mmoja, Video King, Anatokea kwenye video tofauti tofauti za wasanii, vile vile anaimba kama alivyokuambia. Vile vile ni msanii wa maigizo, yani anaigiza na act movie. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye skrini yako au simu yako hapo. Tukutane katika vipindi vinavyofuata. Ciao.
Platform Show. Platform Show.